Jina naitwa dada Ana Christina, na mie nimetoka Kongo. Mchungaji wangu anaitwa Boviki pale Uvira, lakini Bwana akapendezwa niwe hapa Tanzania, na ikiwa tena nimekuta wachungaji wangu, nimesema jina la Bwana libarikiwe. Na nimeshukuru sana wachungaji kunipokea na baraza la wazee kunipa nafasi ili tuseme lile Mungu analitaka katika mchana wa leo. Nitaimba kidogo, mwimbaji mmoja anaimba ya kwamba hatabagua watu kama manyama Bwana, kondoo kuume, mbuzi kwenda kushoto. Hatabagua watu kama manyama Bwana, kondoo kuume, mbuzi kwenda kushoto, mtu kwenda kushoto itakuwa laana, mtu kwenda kushoto itakuwa hasara, mtu kwenda kushoto itakuwa laana, mtu kwenda kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Jeudi tulisema, haukukuwa hapa, tukasema aina za dhambi. Nikasema tuandike, unaweza kuandika uache aina ya dhambi yoyote. Ndio tulisema jeudi, aina ya dhambi yoyote uiache wewe mwenye kukua jeudi. Tukasema habari za Kutoka 22 kuanzia moja yake mpaka nane yake, jinsi mtu anayefanya dhambi jinsi atalipiwa na madhara yake ambayo atakayeipata wakati huo anayetenda dhambi. Ilikuwa kama mtu akiiba ng'ombe mmoja na akishikwa na ng'ombe hiyo, ni lazima halipe mara mbili. Ndio tuliyogusia. Lakini kwa leo, kwa sababu tuko haraka, tutaona jinsi dhambi inamfanya mtu kuwa mfupi. Dhambi inakufanya kuwa kipofu. Dhambi akili yako haiwezi kuendelea. Ya mtu ambaye anakuwa mfupi kwa ajili ya dhambi au kuwa kipofu, akili yake ni ndogo, kwa sababu dhambi haionake, inakwambia tu utende na uishie hapa hapa. Leo ambie dhambi utaniachia. Wewe wa kuandika uandike hivyo. Dhambi jinsi inamfanya kuwa mtu kuwa mfupi. Yaani dhambi inakwambia tu endelea. Kama unazama kwenye umbea, hakika unajisikia ni amina katika umbea. Na kama imezama kwenye uzinzi, yaani haikwambia kama uzinzi ni chochote, inakwambia endelea. Na kama imezama kukula mwanadamu mwenzako, inakwambia roga tu sana, inakwambia hivyo. Yaani kufanya kuwa mfupi, inakufanya kuwa kipofu. Na kama una hizo tabia, hautaendelea na kanisa hilo liweze kukomaa. Tatu, moja yake mpaka sita, umoja atachukua hapo. Mwingine hataangalia kwenye kitabu cha Ufunuo 13 kuanzia moja yake mpaka 9, sijakwambia usome. Mwingine hata tuangalia Amosi 8 haya yake ya 10 mpaka 11. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona jinsi dhambi zinamfanya mtu, dhambi inaleta kiburi cha kwanza. Dhambi ikishaleta Kiburi. Yaani hata uambie mtu wa kiburi anajisikia ni yeye tu. Kipengele ya dhambi. Dhambi inataka wewe tu ndio usikilike. Dhambi inanyanyasa, nakwambia mnyanyase fulani, utamnyanyasa kweli kweli kama hujawahi kusikia neno la Mungu hata siku moja. Dhambi. Na dhambi haiwezi kukomaa. Ndio kazi ya dhambi. Watoto dhambi, mimba inazaliwa ya dhambi. Karibu kwa msomaji wetu wa kwanza ambaye amejaliwa neema kupata Mika. Karibu. Hii ni wakati Yona ametumwa na Mungu aende kaionye Ninawi, akapewa kitabu hiki.
Mika 3 mstari wa kwanza unasema, nikasema, tafadhali sikieni enyi vichwa vya Yakobo, mnaoitawala nyumba ya Israeli. Je, haiwapasi nyinyi kujua hukumu? 2. Ninyi mnaoyachukia mema na kuyapenda mabaya, ninyi mnaowachuna watu ngozi yao na nyama mifupani mwao. 3. Naam, mnakula nyama ya watu wangu na kuwachuna ngozi zao na kuivunja mifupa yao, naam, kuwakata vipande vipande kama kwa kutiwa chunguni na kama nyama sufuriani. 4. Ndipo watakapomuomba Bwana asiwaitikie, naam, atawaficha uso wake katika huo, kwa kadri walivyotenda mabaya kwa matendo yao. 5. Bwana asema hivi katika habari za manabii wanaowakosesha watu wangu, hao waumao kwa meno yao na kulia amani, na mtu awaye yote asiyeitia kitu vinywani mwao, wao humwandalia vita. 6. Kwa hiyo itakuwa usiku kwenu, msipate kuona maono, tena itakuwa giza kwenu, msiweze kubashiri, nalo jua litawachwea manabii, nao mchana utakuwa mweusi juu yao.
Bwana, nataka nikuambie, yaani Bwana hawezi kututuma bure. Hacha kula mtu, mtu ni wa thamani. Kristo wakati aliumba kila kitu kwa neno, Bwana hakutosheka, akasema hapana, acha nifanye mtu kwa mfano wangu. Akamtengeneza mtu, akamtia kwenye shamba la Edeni. Sasa kwa nini mtu sasa anakamata mtu mwenzake anamkatakata, baada ya kumua anamchinja chinja kama kuku, kama ng'ombe, kama bata, kama vile njiwa, kisha anamtia kwenye sufuria, anaanza kumpekenya, kumla, na anafanya vikundi vikundi. Mtu kama huyo hataki taifa la Mungu lisonge mbele. Yeye ni kibambazi ya kupigana na wenye wamejaza Roho Mtakatifu. Yule ambaye amejaa Roho Mtakatifu akichaguliwa, yeye anaanza chanzo. Unaona ule ni wa kabila gani? Jina yake ni nani? Anatoka wapi? Na yeye ni nani? Ana Bwana wa mabwana, le roi les rois, Seigneur des seigneurs. Haleluya! Wewe unahangaika usiku kucha, unataabika na wapakaliwa mafuta wa Mungu, wala watatishika, wanajua nani aliyewaita. Watasimama hapa na wataendesha na wataendesha mpaka pale Bwana ametaka, hapana kutaka kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza maisha yako, jipatanishe na Mungu. Ni wakati wa magharibi, haiko wakati ya kugeuka geuka. Hapa hivi tunakuona unakuwa mtu, unakuwa miongoni mwetu hapa, tunatukuza wote, lakini subiria, kama wewe ndo waliambia aseme leo, hey, unajua pale wanaita Murega, wewe ndio utasimamia. Yaani utakuta mtu haiko stable, anajua usiku tu ikienea yeye ameondoka, anaenda kusimamia. Unasimamia ujenzi wako wa ulozi. Kwa nini unataabisha watu wa Mungu humu?
Macho ya Mungu yanaona, inakuona vizuri kabisa na rangi yako halisi. Mungu anakuona. Kimbia dhambi, hukumu inakuja. Utaenda wapi? Na dhambi hiyo inakuelemea, inakufanya kuwa mfupi, hauone mbele. Hukumu inakuja. Tengeneza, utengeneze tabia zako, mwenendo wako wa kugeuka geuka. Leo na tujue tukuite kama hapa si wanatandika tapi rouge, tutajua tu mule kanisa yetu mnakuwa tapi rouge. Sasa wewe tutakuita nani? Mwimbaji mwingine akaimba, nyinyi kama hao, wewe si ndege, wewe si popo. Sasa wewe waitwa nani? Hebu tuambie rangi yako halisi. Kwa nini Mungu aumbe mnyama huo? Alijua watu kama hao ambao wanasumbua kanisa la Mungu. Kumbe acha, ukiendelea Bwana ataua taifa lako wewe. Ndio hizo laana watu wengine wanakomaa nazo, hawajui vizazi, misingi ya vizazi ilifanya nini. Tunazaliwa tu hatujui misingi ya sisi ni misingi gani. Umekuja kuingia mlaana ambayo wazazi wamechokonoa. Sasa tatua hiyo ambayo inajaa kwenye mifupa mpaka na damu na maji, utaiondoaje? Ndio maana mtu mmoja akaniambia, Da Christina, kama familia yako au bibi yako anaweza kujua jambo lolote, mtu anaweza fanya hali. Nikamwambia hivi, kama bibi yako anamjua Mungu, lazima utamjua Mungu. Na kama anajua giza, atakufunza giza, kwa sababu kila kitu mtu anafundishwa kadiri gisi misingi ilivyo. Atakwambia ujenge Kristo na ndani yake hamna Kristo. Hapana. Atakwambia uange. Na hapa Kigoma vilifanyika. Ningaliki nafika tu. Mama mmoja tukaenda naye kanisani. Nikamwambia hivi, kama unamtumikia Mungu kweli, tutaimba, tutatukuza. Na kama utumikie Mungu kwa haki na kweli, nakupa wiki 3, watakutangaza hadharani kwa hichi kile umekuja kufanya hapa. Da Christina, wewe mwingine unasema sasa sisemi sana. Lakini alishikwa yeye na wajukuu wake hao wawili. Baadaye nikampigia simu nikamwambia, sasa uko wapi? Hapo Kigoma, mimi nilipanda kwenye mlima kubwa sana. Nikamwambia watoto wa shetani lazima Mungu atawaumbua. Angekuwa na kingine cha kufundisha, lazima afundishe wajukuu wake alichokuwa nacho. Mungu atuhurumie. Karibu kwa msomaji wa pili. Unaenda taratibu.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari, alikuwa na pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya kukufuru. 2. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Lile joka likampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. 3. Nikaona kimojawapo cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. 4. Wakalisujudu lile joka kwa sababu lilimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kumfanya vita naye? 5. Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya kukufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. 6. Akafunua kinywa chake akamtukana Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni. 7. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na akawashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. 8. Na watu wote wakaao juu ya nchi wakamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. 9. Mtu akiwa na sikio na asikie. Amen.
Kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Kwa nini awashinde? Hatatushinda Mbaya, chuki, fitina, uchonganishi katika kanisa. Hapa ni pahali patakatifu pa patakatifu pa Bwana, na hivi vitu tayari vimoja vinatumika. Manabii wako wengi ambao wanajitokeza, akifanya mkono hivi watu wanaanguka. Biblia yangu inasema hata huko kote wafanye, Bwana hajaja hapo. Amen, amen. Yaani wewe jiangalie, uliitwa kwanza na nani? Aliyekutoa na kuingiza katika zizi ni nani? Wala ulikuja tu, haujui nani aliyekuita, unaingia tu. Nani alikuita? Umeitwa na nani? Iwe ndio uliletwa na rafiki yako tu, hakuitwa na Mungu. Na watu wa kujipatika ndio hapo wanaharibu kanisa. Anamwambia Bwana, usiku kucha hatukupata chochote, lakini Bwana alimuulizia akasema, tupa nyaya zako. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Akatii, akatupa, akapata samaki, lakini na zile samaki aliziacha, akamwambia sasa nifuate. Akamfuata Kristo. Nataka uone, usiwe kipofu. Yaani kipofu anapelekwa. Acha roho, achia roho nafasi, fungulia roho atende kazi. Mutaendelea na mtakuwa kama munaachia roho, kama munaacha ukabila, kama munaacha tabia, kama munaacha unini, kama munaacha. Utakuta mtu mwingine anacheka tu midomoni, lakini moyoni anapanga yalikuwa mengi ya kusaga na kuomboleza. Yapo katika mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaenda hapana. Unafiki mkubwa. Sasa unaenda mbingu, hiyo mbingu yenye unasikiaka na mbingu iwenda hujawahi hata kuiona hata kwenye maono. Hiyo mbingu ni mbingu ya watakatifu wanayemwogopa Mungu, wanayekumcha Mungu, wanayetenda haki ya Mungu, ndio wataiona. Mbingu haiko kama vile naenda kwa mjomba. Mbingu haiko naenda kwa babu fulani. Mbingu haiko naenda kwa shangazi. Mbingu haiko naenda kwa baba yangu mdogo au kwa baba yangu mkubwa. Sio hivyo. Mbemba shila lebe nibo mwikulu ale aila ambochi wa oma kuyakelela ake. Lomba kabocha tebote tiko bocha bana nibo nabo ekano bino ubwani mwana ikanafa. Hivi wana wewe utajijua. Ndivyo mbingu ilivyo. Amen, amen. Kumbe tumuogope Mungu. Ogopa nani aliyekuita? Na leo nikifariki nitaenda wapi? Hapana ujana ujana tu. Hapana. Hapana twende twende tu. Wewe mwenyewe ujipandishe kwanza kwenye balance. Nikiitwa leo, saa yangu ikifika, nitakuwa aje na huyo Mungu wangu? Ujiulize kwanza mwenyewe. Hapana kuingia kanisani na kutoka. Hapana. Ukuwe unachukua kwanza muda, unafanya etide mwenyewe. Kujichunguza, unajipandisha kwenye level. Eske mimi na Mungu nimempendeza kwa tabia yangu ilipi? Pandisha zile tabia zako ziweke pale. Yaani hakuna mtu aliacha maziwa ya mama yake. Sasa tabia gani ambayo inaweza kutuma usiiache wewe? Amen, amen. Utakuta mwanaume anakupelekesha asiyokuwa wa kwako. Unamtia tu sirini. Lakini macho ya Mungu inakuona na mahali ulipo. Acha huyo mume sio wa kwako, achia mwanamume wake, omba Mungu atakupa mume mzuri. Amen. Uko binti, mume asiyokuwa wa kwako, unajua ana mke kabisa rasmi, lakini unang'ang'ania. Sasa ukifa utaenda wapi? Acha. Dhambi inamfubalisha mtu. Ona hasara yenye ipo. Kwa nini? Ujiulize, Biblia yangu inasema ilikuwa ikienea miaka 2000 Bwana anafanya jambo. Kwa nini atuachie miaka 2023? Sisi wanani tulimpa nini? Chunguza hilo. Wewe ni nani? Unapita wale wazuri walikuwepo. Hapana. Twende kwa Amosi. Karibu.
Kwa Amosi 8
Amosi 8:10 inasema mpaka 11.
mpaka 11.
Nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo na nyimbo zenu zote kuwa vilio. Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote na upaa katika kila kichwa. Nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. 11. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila kitu kina mwanzo na kina mwisho wake. Amosi anasema Bwana ataleta njaa. Sio njaa ya chakula, hapana. Sio njaa ya mavazi ambayo nalia kila siku, hapana. Ni ya kutokusikia maneno ya Mungu, naye yatanyamaza, yatakaa kimya. Sasa sikia, watapiga mbio kulitafuta neno la Bwana, nao wataliona, watazimia kutangatanga, hautaliona. Utakuja kwa makuhani, itakuwa imekaa kimya, hakuna tena maono. Utaenda wapi? Utakuja kwa manabii, watakwambia jua limeisha kutwea, hakuna tena muda. Ile ambayo uliisikia, na kama utayashika utajijua mwenyewe. Amen. Kumeacha hapo, kila kitu kitapewa ruhusa ya kusema. Utataka ujinyonge, kamba itakwambia hivi, muda wote nilikuwa nikinyonga watu, ulikuwepo wapi Bwana? Ni muda wa hukumu umefika, na mimi nitatapika wale ambao nilikuwa nikinyonga. Unachukua kisu ili tena nijichinje, atakwambia wakati nilikuwa nikichinja ng'ombe na kuku ulikuwepo wapi Bwana? Sasa kuna kuwa na mimi muda wa kutapika ile ambayo niliyoyafanya. Unaenda baharini, unataka baharini kuzama, nakwambia baharini, nakwambia a na mimi ni muda wa mimi kutapika wale ambao niliowameza. Unaambia mlima, hebu niangukie. Mlima itakwambia muda wa kuangukiana umeisha. Basi hii nyumba yangu inginiangukia hata mimi, basi nyumba nayo itapewa uwezo wa kunena, itajibu ya kwamba muda wa mimi kuangukiana imeisha, ni muda wa kwenda kuhukumu sasa. Kila mtu atalipa sawasawa na matendo aliyoifanya. Acha tabia zako, sikiliza maneno ya Mungu, sikiliza viongozi na Roho anataka nini. Mwalimu wa kweli ambaye aliyetuachia Kristo aseme mimi nimeenda, lakini nina mwalimu wa kweli atawaongoza maishani yenu yote mpaka pale atakuja kulichukua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Panda kulevo, tuone levo yako ni aina gani. Kama wewe ni mbea, hacha umbea. Kama wewe ni msharati, hacha usharati. Kama wewe ni mwizi, hacha wizi. Kama wewe unatia vitu moyoni kusakia watumishi wa Mungu, acha masomo, acha ya nini? Wakati nimesimama ambia Bwana niseme nini, utasema yale yale, lakini nimeona renyo, nitaisema kama nabii yenye Mungu amesema niseme. Sitasema jina ya mtu, lakini nitasema ili uiache. Nikaona watu wamekuja, lakini katika hao watu muna wengine ni wambwa mtu, na nimewajua rasmi na majina yao Bwana ameisema, kwa sababu Bwana asemake chichi anasemaka tochi. Amen, amen. Sasa watu wanaingia kwenye mawindo sasa. Mtu wa Mungu akipita hapa na anapita hapa. Yaani Bwana Yesu asifiwe, ashachukua Biblia, lakini sio lengo lake. Lengo lake ni kumwangamiza mtumishi wa Mungu ili achukue makaa. Wewe utaichukua. Wakati aliitwa kuja kukaa hapo, wewe ulimuita. Wewe ndio uliyemtuma hapa. Wewe ndio ulimpa nafasi. Kwa nini unataabika? Unakosa usiku. Usingizi wako bure unautaabisha. Acha watumishi wa Mungu wafanye kazi. Haikuwa ndio uliwapatia kazi. Acha Bwana wa kazi ashughulikie nao. Amen, amen. Tubu dhambi zako. Achia kenye uko nacho, achia. Uache Ndio hizo laana watoto wanatembea nazo, misingi iko mbaya, uko mfupi, watoto ndio watakomaa, na ufupi umekufanya kuwa kavundindi. Uko kipofu, njoo utakomaa, hauoni. Ikonge ya mwisho tikyo omo ikyo bahali hali ashikile manjo juu ya nini sasa? Hacha, hakuna kinye mtu aachake. Huko hapa wengine wataingia mwi bunge watasikiliza, lakini kutoka hapa ashile vyenu umeona vya tena tena uwawaza ini, yani unashindwa kuona, uko tu mfupi pale pale. Ndio maana watoto wa Raheli waliangamizwa, ufupi wa zaidi. Unasikia? Ndio maana waliuawa, hawakukuwa aseme kwa ile umri ya Yesu wala kwa ile miaka yenye alisema miaka 2. Hapana, Biblia yangu inakatala. Walikuwa ni watu waishakuwa wazima, lakini kwa sababu kuna vitu huenda walizaliwa navyo vya misingi vikawafanya kuwa ufupi, na hasara wakati ilivyokuja ikawaangamiza. Kumbe tubu, tubu, hacha usiangamizwe na wengine, na wewe hakukuwa wa kuangamizwa. Hacha, hacha utumishi wa Mungu. Kuna safari mtumishi wa Mungu alienda, lakini mlikuwa mkiipanga vibaya. Nilikuwa sijawahi kumuona, lakini Mungu akaniletea haya. Niko safari na nilikuwa sijawahi kufika hapa. Lakini ulivyovifanya wewe, ikatuma mtu wa watu anataabika katika safari, pumuzi ikakuja kuwa mdogo, mtu anaweza kutaabika. Na aliyekuwa anataabisha, kumbe iko hapa hapa. Achia! Acha! Kwa sababu Bwana anakuona mzuri sana. Matendo yako anaiona mzuri sana. Tabia zako anaziona mzuri sana. Mpaka tumbo ikamsumbua. Haukaona hapana. Na gari nayo kipande kimoja cha nyuma ukakibeba. Asikiri kusaidia nini? Siko mzima na tena anaruka na anatukuza Mungu. Kumbe saa ya Mungu haijafika. Acha. Sasa ni makucha yako mrefu mrefu ya nini? He? Una hamu ya kukula nyama sana. Ng'ombe ziko tele. Hata ya kilo, nusu kilo iko hapo ya 2000 unakula. Bwana Yesu asifiwe. Acha kucheka kwa sababu Bwana anakuona. Anaona kenye uko unafanya. Hakuwaita. Acha mawindo mawindo. Acha. Ya nini mawindo? Na hapo umepanga mpango, nitamuita kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi anapendaga wenda ni mitewe. Hivi anapendaga nini? Hautamuweza. Wewe utatia mitewe, itakuwa sante, inaleta afya tele na kanisa linasonga mbele.
Ni kitu hapo kwenye simu yangu. Iko kitu kwenye simu yangu.
Na utabakia kuwa mfupi. Neno hili libaki kwenu na kwangu. Amen.